Vinginevyo mimi nitatumia nguvu nayo wa kutosha tu kubwa, sawa. Na ikishindikana nitaita field force watakuja hapa. Kwa mnisikilize, sawa?
Tunakusikiliza.
Tunaelewana? Naomba mnisikilize. Unasikia? Sikiliza, haki na wajibu, sawa eh? Wajibu wenu kunisikiliza mimi kama kiongozi wenu, sawa?
Ndio. Ndio.
Ila msiponisikiliza, sawa, nitatumia nguvu. Huo ndio ukweli.
Ndio.
Sasa naomba mnisikilize, sawa?
Ndio.
Toka jana tumetoka juzi jana tumekaa mpaka na viongozi wenu, sawa? Mapendekezo, maelekezo yametolewa na serikali ya wilaya na mkuu wa wilaya, si ndio hivyo? Eh?
Hatuna taarifa.
Nisikilize basi. Nisikilize basi.
Oya oya, tulieni tulieni, oya. Subirieni kwanza amalize kuongea.
Umeshanielewa? Eh? Sasa wewe kama huna taarifa, sawa? Sasa kwa nini unafanya vurugu? Kama huna taarifa unafanya fujo? Nisikilize basi. Nisikilize.
Oya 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 oya, subirieni kwanza, subirieni.
Naomba mnisikilize.
Tulieni kwanza amalize.
Naomba mnisikilize. Sawa?
Subirieni amalize kwanza.
Suala la kutokujua sheria sio kinga ya kutenda kosa, sawa?
Ndio.
Na hamwezi kushinikiza tufanyize kazi zetu, sawa? Kama mna hoja ya kimsingi watu wamekamatwa, mbona msifike polisi pale na viongozi wenu? Bwana, kuna watu moja mbili tatu. Nisikilize, nani kapigwa? Nani kapigwa? Mwache kuwa mnatembea na hisia, sawa? Mwache kutembea na hisia. Nisikilizeni.
Mheshimiwa, tumetoka Kiasa Kilolo. Asubuhi. Kuna baadhi yetu kwa tunapita sasa tuelewe tumenyosha barabarani pale.
Sawa. Sawa.
Watu wana kufukuziwa wanakamatwa.
Sawa. Nani aliyekamatwa?
Unajua mheshimiwa
Sikilize. Wako wangapi? Wako wangapi?
mkubwa,
Wako wangapi?
zamani
Nani aliyekamatwa?
jana tulikalia kikao sawa, viongozi hawakutoa taarifa kwa vijana kwamba hamruhusiwi kupita huku na huku. Hakuna taarifa iliyotolewa yoyote, na ndio maana kila mtu alipoamka ameingia na barabara yake,
Nisikilize. Nisikilize basi. Nisikilize. Nisikilize.
kila mtu ameingia kwenye barabara vile vile. Sikiliza basi wewe.
Nyie bwana, sikilizeni bwana. Anaongea mtu mmoja.
Oya, subirieni wewe.
Sikilizeni maamuzi yafuatayo. Ndio. Sawa? Tumeongea na viongozi wenu kama hojapo kwa taarifa au viongozi wana makosa. Sawa? Cha kwanza wana makosa, sawa?
Ndio.
Unasikia?
Ndio.
Sasa kama hoja yenu ni kwamba kuna watu wako kule walikuwa na taarifa. Sawa? Mimi kama OCD, sawa? Naenda kuwaachia.
Kweli.
Sawa? Naenda kuwaachia.
Hapo tunakubali.
Sikiliza. Naomba mnisikize vizuri.
Ndio.
Sawa? Sikiza vizuri.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Taarifa kama mjapata, sawa? Taarifa ipo, mwenyekiti atawapatieni kuanzia leo. Yale maeneo ambayo mnazo hizi hapa zote hapa mnazo. Yeye mnasema kwamba
Mapendekezo.
mnasema kwamba mmeonewa. Sawa?
Mheshimiwa,
Nisikilize basi.
kuna kitu kimoja.
Nisikilize basi. Naomba msikilize. Naomba mnisikilize, sawa? Mna viongozi wenu. Mmeshanielewa? Viongozi wenu watatoka kwenye mamlaka ambazo zinafahamika, sawa?
Alafu hii hapa hii.